Tembo. Tembo. Mheshimiwa, umewasikia nafikiri.
Nimeona mori imekuwa kubwa sana.
Kwa hiyo karibu useme nao kidogo alafu sisi tutaendelea na maandalizi yetu mengine.
Sawa sawa, hapo hapo karibu.
Karibu. Wanakusikia, karibu sana.
Kwanza nichukue fursa hii kuwatakia kila laheri katika mashindano ambayo tunakwenda kuanza kuanzia tarehe officially tarehe 30, tarehe 1, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anawapongeza kwa hatua hii, na sisi tunaamini kama taifa tutakwenda kufanya vizuri,
Ndio.
na hii ndio ahadi ambayo tumempa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mmekwenda nchini Uturuki mapema, mmepata mazoezi ya daraja la kwanza kabisa na timu za Ulaya.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha ni namna gani mwamko alionao Mheshimiwa Rais katika sekta yetu ya michezo, kunyanyua sekta ya michezo. Kwa hiyo kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anachokiomba kwenu ni kuhakikisha kwamba mnarejesha heshima ya nchi yetu na kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tumepata ushindi, na hii ndio itakuwa zawadi kwake, lakini zawadi kwa Watanzania wote. Sisi kama wizara tunatambua umuhimu wa michezo hii hasa ya kwenye kombe la dunia ambayo ninyi mmeshiriki mkiwa ni Watanzania wa kwanza katika timu zetu za kimataifa, za kitaifa ambao wanakwenda.
Kabisa kabisa. Ndio.
Kwa hivyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nawapongeza, lakini kwa kutambua umuhimu wa tukio hili Mheshimiwa Rais aliridhia kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inaongozana na maafisa kadhaa nikiwemo na mimi mwenyewe ambaye niko njiani kuja huko.
Ndio mheshimiwa.
Kuja kwangu ni kwanza kabisa kuja kuwatia moyo kwamba nchi iko pamoja nanyi, lakini jambo la pili kuja kuwaletea salamu za Mheshimiwa Rais za moja kwa moja, na jambo la tatu ambalo hili ningependa niwaambie hata leo ni kwamba iwapo mtafanya vizuri, maana yake ni kwamba mtakapoingia katika robo fainali, basi sisi tunawaahidi kwamba mkiweza mkafuzu robo fainali, wizara itatafuta na kuwapatia shilingi milioni 40,
Eh? Naona vijana tabasamu zimeongezeka mheshimiwa. Ehe.
na iwapo wataingia nusu fainali
Ndio.
tutawapatia shilingi milioni 80.
Eh?
Iwapo watafanikiwa kuingia fainali tutatoa shilingi milioni 100 wagawane wachezaji.
Wanakusikia. Ndio. Tembo. Tembo. Wamekusikia mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi niko njiani kuja kuungana nanyi pamoja na mambo mengine ambayo tutakuja kushiriki nanyi kwenye mashindano haya kuhakikisha mmefanya vizuri, mmeiwakilisha nchi yetu, mmeipa heshima nchi yetu, mmeweka uzalendo.
Ndio.
Pia ni pamoja na sisi kama wizara kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu wa nchini Uturuki kupitia waziri wa michezo wa Uturuki.
Ndio.
Tutafanya mazungumzo naye na tutakuwa na nitasaini makubaliano naye katika kuboresha sekta ya michezo na kuboresha mchezo wetu huu wa mpira ambao ninyi mnashiriki kwa niaba ya Watanzania wengine. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri na tunawaomba sana kwamba niwaombe sana msiangalie sura wala msiangalie nchi mnayokwenda kupambana nayo. Mazoezi ambayo mmeyafanya ya kukutana na timu mbalimbali iwe ni mwanzo kuonyesha kwamba mnaweza mkafanya vizuri, na sisi hatuna shaka Watanzania wanaamini kwamba mtarejea nyumbani na kikombe au mtaingia nusu fainali. Hatuna shaka kabisa kwa uwezo mlionao mliouonyesha huko. Tunachowaomba kikubwa, mtunze nidhamu, wekeni uadilifu mbele na wekeni uzalendo mbele kwa ajili ya taifa letu. Nawatakia kila laheri katika mashindano haya na nitakuwa nanyi ndani ya siku mbili hizi ili kujumuika nanyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumeleta mafanikio nchini kwetu. Asanteni sana.